Baada ya kuitazama sehemu ya kwanza ya He Played Me ya 2021, na hii ni sehemu ya pili ya He Played Me ya 2022. Kama hujatazama sehemu ya kwanza, rudi ukaitazame sehemu ya kwanza ili tuende sawa. Nimekokea link sehemu ya comment na nimeipin hapo upande wako wa kulia hapo juu, hiyo hapo inaonekana. Tuendelee. Sasa leo Yasmin yuko hospitali, anashtuka, anaona watoto wake wote wawili. Yasmin anaomba maji, Jason anatoka kwenda kumchukulia. Drill anamuuliza unakumbuka kilichotokea? Yasmin anasema ninachokumbuka nilimuona mshikaji na kunionyesha bunduki, kisha akasikia mlio mkubwa tu. Hapo ndipo kumbukumbu zilipoishia. Dah, kumbe ukisikia paa kuna mawili bana. Na hamjui nani alimfanyia haya. Drill anasema hakuna mwingine zaidi ya ex wake ambaye ni Jai. Jason anasema kwamba hapaswi kuongea hivyo mbele ya bi mkubwa wao. Drill anasema anapaswa kuzungumza kozi wanahitaji kumlinda mama yao. Yasmin anasema kweli nyinyi wote mnapaswa kunilinda, ila hampaswi kusema haya kozi hatuna uhakika kama ni yeye aliyefanya haya. Tuachie jeshi la polisi wafanye kazi yao. Jason anasema tubadili mada, tuache kuzungumzia haya. Mara dokta anaingia alimcheki Mbosso homa na kumpa hongera kwa kuamka na kumwambia kuwa ana bahati kozi amepigwa risasi tatu, moja tumboni, moja kwenye paja, ila haikuleta madhara makubwa, ila ya tatu ilifika kwenye mguu chini na kusababisha vidole vyake kutofanya kazi. Walitaka kuvikata kutokana na misuli ya vidole kuharibika vibaya sana, ila watoto wake waligoma kufanywa hivyo. Kwa hiyo ataendelea kufanya mazoezi ya kutembea kwenye hospitali hii hadi atakapokuwa sawa. Kisha akaondoka. Yasmin anauliza, je, mlimwambia Drina kila kitu kilichotokea? Drina anasema ndiyo, na tulikuwa naye usiku mzima hapa, na kuhusu masuala ya mavazi kukubadilisha, yeye ndio alikuwa anafanya. Jason anasema kwamba akiruhusiwa kutoka hapa hospitalini hatakiwi kurudi tena kwenye ile nyumba, kuna sehemu ameipata ndio itakuwa makazi yao. Mara anaingia nurse na kuwaomba watoke nje, anahitaji kumhudumia mgonjwa. Anachukuliwa na kuanza kufanyishwa mazoezi ya hapa na pale kama kutembea kwenye hospitali hii. Jason na Drill wanatoka hapa na Drill anasema hili jambo hawatakiwi kabisa waachie polisi, ila Jason ndio anasema jambo hili ni la kuachia polisi. Kulikuwa na mzozo kweli na wakaondoka. Upande wa Jai karudi na Nadia bana, ila ndio hivyo nao hazihivi tena na Yasmin. Sasa hapa Jai anaangalia TV na kuona bado lile tukio wanalizungumzia kwenye vituo mbalimbali vya television. Kuna mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 39 alivyoshambuliwa na hadi sasa hawajajulikana waliofanya tukio hilo. Sasa Nadia na yeye alikuwepo hapa, anasema ulimdanganya na umemfanyia unyama huo. Kabla hajamaliza kuongea anakula kibao. Mwamba anasema unajua jinsi gani alivyogharimu mambo yangu hadi kufikia hapa. Bidada anasema Yasmin ni mwanamke mwenye msimamo na huwezi kumpata tena. Mwamba kwanza akampa kubwa, kisha Mwamba akamwambia Yasmin ni mwanamke kweli, ila yeye sio mwanamke kweli, ni mdhaifu tu, na ndiyo maana akarudi kwake. Kwa vitu alivyomfanyia alipaswa kumomba msamaha karibia hata miezi 7, lakini kwake yeye ni kawaida tu, na leo yuko naye tena. Bidada akampa kubwa na yeye bwana na kumvua wanaume wake, hana kitu, hana jambo kwenye kuniaje niaje. Mwamba akamkamata akamlaza kwenye sofa, akawa kama anabaka. Bidada alikuwa analia tu, na baada ya kumaliza akamwambia amtafutie mwanamke leo usiku abinjuke naye, kisha Mwamba akatembea. Do, kwa linoma. Upande wa Yasmin kaja Drina kumtembelea na kumletea zawadi ya maua hapa na kumpa pongezi za kuwa na nafuu na kuamka. Upande wa huku nao leo Nadia anakuja kwa rafiki yake wa kuitwa Harmon na kumwelezea jinsi anavyopata changamoto kwa mumewe, ila bidada Harmon anamwambia Nadia inabidi awe kama Yasmin, amteme jamaa. Nadia anasema hujui tu ninavyompenda na nimekuja hapa kuna jambo nisaidie. Harmon anauliza ni nini tena? Bidada anasema kutokana na Jai kuwa na kiu ya kufanya ngono na wanawake wawili kwa pamoja, kwa hiyo akaniambia leo nimtafutie mtu wakaenda kufanya naye, ila mimi sitaki mtu mwingine, lakini nikirudi bila mtu nitakula kichapo sio cha nchi hii, bora nikuchague wewe. Harmon anagoma, anasema haiwezekani aende kutafuta mwanamke wa kununua, kwenye hilo hawezi kumsaidia. Nadia anasema kwamba kumbuka kipindi hauna kazi mimi ndio nilikuwa nakulipia bili zote nyumbani na mambo mengine, ila leo hii unanikalalia jambo langu. Upande wa Yasmin anarudi nyumbani na Drina hadi kwenye nyumba mpya na kuwakutanisha na watoto wake na kupiga stori mbili tatu, kisha akawaaga na kuondoka. Sasa mabaki wenyewe tu hapa. Drina anamwambia bi mkubwa wake kuwa kutokana na walishalipa hadi miezi miwili mbele, ila kuna uwezekano mkubwa kwa kuna anguko kwenye kulipia bili hapa. Jason anasema kwamba tokea yeye alivyokuwa hospitali biashara imekuwa ngumu kwenye kefu yao. Bidada anasema hivi karibuni nitapokea kiinua mgongo cha baba yangu, kwa hiyo watakava hapo. Drill anasema hiyo haitoshi, hatujui mbele itakuwaje. Yasmin anasema kwani mwanzo simliweza? Drill anasema kuna biashara tulikuwa tunaifanya behind. Bidada anauliza kama nini? Jason anasema tulikuwa tunauza bangi. Bidada akawaka kinoma akasema haiwezekani, nyinyi bado watoto, hataki kusikia hiyo habari kabisa yani. Drill anasema mbona walikuwa wanafanya hiyo biashara hata kipindi wako shule na yeye alikuwa ajui, nao wawaache waendelee, watakuwa wanalipa bili hapa. Bidada akagoma. Upande wa Nadia usiku wa leo anamkaribisha Harmon kwenye nyumba yake na mumewe anamwambia waingie kitandani na kufanya ngono ya watu watatu, yani threesome. Na Nadia anaonekana hajapendekezwa kabisa na jambo hili, ila atafanya nini? Mchezo umemalizika. Bidada Nadia anasema kwamba anajua ilikuwa mbaya kwako. Harmon anasema ndiyo na sikuwahi kufanya uchafu huu, kisha akasepa. Na leo Yasmin Kaja hospitali kubadili ogo kwenye mguu wake, anakutana na Terry yuko na mkewe. Wanaonana, wanasalimiana na Terry anamtambulisha mkewe kwa Yasmin, ila mkewe Terry alianza kumletea dharau, ila Mwamba alimwambia Yasmin ni mtu mzuri. Da, kweli mwanetu aliamua kubadilika bana, na mkewe ni mjamzito, ila ndo hivyo tena, ex haruhusiwi kurudiwa. Yasmin anaitwa na kuingia chumba cha mgonjwa na daktari anaingia hapa na kumwambia kuwa kutokana na bima kutumika kiwango cha juu kwa mwaka kwenye matibabu yake, kwa hiyo nao dawa anatakiwa ajilipie mwenyewe. Bidada anasema hiyo itakuwa pesa nyingi sana, atashindwa kuimudu na akakaa muda mrefu hospitalini hapa bila kufanya kazi. Daktari anaamua kumsaidia kupata kadi maalum ya matibabu ili aweze kupata dawa na huduma nyingine. Sasa bidada anarudi home kwake, anakuta taa haziwaki wala chochote akifanyi kazi. Anapomuuliza Drill kuwa kuna nini, Drill anasema kuwa wamekata bili ya umeme. Doh, bidada anasema vipi huyo mshikaji wenu? Dogo anachukua simu na kuchati naye. Sasa wako hapa wanapiga story mbili tatu, anakuja mwamba wa kuitwa Links ambaye ni rafiki yake na Jai. Hata ile birthday iliyofanyika kwenye ile klabu ilikuwa ni ya huyu mwamba. Bidada aliwaka kinoma noma na kumwambia kuwa yeye ni mmoja wapo alimfanyia lile tukio. Mwamba anasema yeye na Jai hawapo sawa tena, hata kwenye biashara hawezi kufanya tena. Bidada anasema kuwa watoto wangu ni wadogo, wanaoingiza kwenye biashara hii kweli? Mwamba anasema hawa ni wadogo kwako, ila kwetu sisi ni washikaji, sio wadogo tena, waongee kuhusu biashara tu. Anakuja mshikaji wa kuitwa E, ndio boss wa michongo yote, na kukutana na bidada Yasmin na kumsalimia. Mwamba anasema huonekani kama mama watoto wawili tena wakubwa. Bidada anasema sura inaweza ikakudanganya. Jamaa anasema ngoja tulonge kuhusu biashara. Biashara za hapa na pale zikawa zinafanyika. Mwamba alikuwa anakuja kuwapa mzigo na kuchukua pesa, na walizoeana mix za kucheza game hapa home, walikuwa wanaenjoy sana maisha yao. Na leo Jai anakuja kwa mshikaji wake Links kupiga naye stories za biashara. Links anamkataa mazima Mwamba kuwa alitumia pesa nyingi kwenye kesi zake, ila yeye hakuleta fadhila kwenye biashara, alichukua pesa na kutumia vibaya kwa wanawake. Mwamba anasema yeye alikuwa na mkewe tu. Links anasema alichomfanyia Yasmin sio kitu kizuri kabisa, pia na kuhama mji na kukimbia na pesa zake. Links anasema kuanzia leo urafiki ufe na biashara hakuna tena, yani hapa walikataana mazima. Upande wa Yasmin anarudi nyumbani, anamkuta Mwamba E yuko na watoto wake, anafanya jokes kidogo, anaingia jikoni, anawaacha na mazungumzo yao. Mwamba anasema ukiacha kazi hizi inabidi wawekeze kwenye kampuni za hisa, baada ya mwaka watanufaika kwenye uwekezaji huo. Mwamba aliwapa ushauri mkubwa sana vijana hawa na kuwaonesha ushahidi wa hivyo vitu ili baadaye waache kufanya hiyo biashara, na kama watakuwa tayari waje awaelekeze pa kuanzia. Kisha Mwamba alimfuata bibi Yasmin na inaonekana kumbe Mwamba kalielewa iligoma bana, na Mwamba alishaanza kunyapia nyapia kutupia ndoano, ila bidada alikuwa anamchomolea sana, ila Mwamba anasema kwa yeye anampenda kweli na anatamani kuwa naye, ila bidada hataki mahusiano kwa sasa. Basi mshikaji akasepa. Sasa leo Mwamba E na Drill wanatoka shopping na kurudi hapa na wanakutana na Yasmin, ila dogo anaomba ruksa ya kwenda kwenye klabu za watu wazima cause ana hamu sana kucheza na wanawake wengi kushika makalio. Du, kibongobongo Mrs Kiliware kashanipa kibao, kanipa mwiko wa mgongo hapa, lakini kwa wenzetu ni jambo la kawaida kwenye maadili yao. Turudi kwenye story yetu. Bidada anamwambia mwanaye kuwa wewe bado mdogo sana. Drill anasema umri wake kwa sasa unaruhusu kufanya hivyo, anamkubalia, wanataniana, kisha dogo anaingia ndani. Mwamba E anasema wewe na wanao ni kama marafiki wa kushibana, anapenda wanavyoelewana. Bidada anasema haikuwa rahisi cause aliwapata watoto hawa kwenye umri mdogo sana na hadi sasa wamekuwa wanaongea lugha moja. Mwamba akasema vizuri, ila leo anapendelea watoke wote, atakuja kumchukua. Kisha Mwamba akatembea. Night hii mshikaji na Azmi unaingia kwenye klabu hii na kukuta wanaye wapo kwenye kuenjoy na Totos. Dogo anasema imekuwaje tena kuja kwenye eneo hili? Bidada anasema kaja kupitisha macho tu, muda si mrefu anasepa. Sasa bidada alienda washroom, inakuja pisi ile ya klabu kuja kutambiana naye kuwa ameshaachana na mumewe, zikapigwa tambo pale sana za kike kike, kisha Yasmin akamuonesha dharau akatembea. Yasmin anaingia counter kupiga shot moja, pisi ya hii klabu ikaja kwa Mwamba hii kujibebisha kidogo, ila Mwamba akasema wewe sio type yangu. Bidada akasepa. Yasmin anakuja hadi hapa kwa Mwamba hii kumwambia kuwa anarudi nyumbani, anataka kurequest, kwa hiyo yeye abaki tu hapa. Mwamba anasema hapana, ngoja nikupeleke na mpira, acha mambo ya kurequest request. Wanatoka hapa, ila kwa mbali Mwamba Jai anawaona. Mwamba na Yasmin wanafika nyumbani hapa, na Yasmin anachechemea, anaamua kukaa kwenye kochi na Mwamba anaamua kumvua viatu. Bidada anasema kuzitokea apigwe risasi hakuwahi kuvaa viatu virefu. Mwamba alikuwa anamwangalia na Mwamba akamsifia kwa tabasamu zuri na anapaswa kuwa hivyo muda wote kuliko kununa nuna. Yasmin anasema kwamba haoni furaha kabisa. Mwamba anasema atambue dunia haizunguki, kwa hiyo kama ingekuwa inazunguka asingeyapata yale yaliyomtokea. Bidada akamind kinoma na kusimama na kumwambia kuwa anaweza kwenda. Mwamba akasimama na kumwambia kuwa hayo ndio matatizo ambayo unayo, hupaswi kuwa hivyo, huu ni wakati wa furaha kwako. Akamsogelea akampa kiss, kisha hadi kwenye sofa na bidada anamvua mkanda wa Mwamba na show ikaanza kupigwa hapa kwenye sebule hii uwanja wa ugenini, na mshindi akawa ni E. Sasa leo Mwamba Jai yuko kihome kwake, anakuja mshikaji huyu hapa na kumpa mihadarati na kumwambia kuwa kama atamzingua kwenye biashara yake hatomwacha salama. Jai anasema hawezi kumwangusha na Mwamba anasema Hapa. Upande huu wa kefu yuko Drill, wanakuja vijana wawili kuja kutia mkwala kinoma kwamba Drill na Jason wameteka soko lao la biashara ya bangi. Wakabishana sana, ila washikaji wakasema watawaonesha kitu na watapenda show kali, kisha wakatembea. Na leo Drill anakuja hapa na mumewe kukutana na Yasmin, na Yasmin anawaleta sehemu ya kupumzika. Yasmin anamtambulisha Drina kwa E, wanafahamiana. Mumewe Drina anajumuika hapa kucheza karata. Yasmin na Drina wanaenda jikoni. Upande wa jikoni wanachukua mazaga na kutoka nayo nje, ila wanapiga story mbili tatu. Drina anampa hongera kwa kumpata mwenza. Yasmin anasema kuwa E ni mtu poa sana, pia ana ushauri wa kimaisha, na wanaamua kutoka nje kwenda kujumuika. Wanakunywa na kucheza pamoja, na hapa Jason na Drill wanaamua kutoka hapa, wanaona hii show ni ya watu wazima. Upande wa Nadia, ule msemo wa ndoa ndoano, hawa wawili wanatokea wazi, ugomvi kila kukicha. Mwamba anasema mbona umechelewa kupika, kwamba yeye ana njaa sana. Hapo hapo baada ya kumuita Nadia anachanganya mafaili bana, akamuita Yasmin, kikanuka sana hapa, na bidada akasema hajawahi kupendwa na yeye, na pia yeye anajisumbua kwamba hataweza kumpata Yasmin hata siku moja. Mwamba akamwagia maji na akasimama na kumwambia kila wakati unazungumza upumbavu tu, kisha akasepa. Upande wa Yasmin na E wanatuonyesha upendo ni nini na furaha ya mahusiano pale mnapopendana. Kiufupi wanaenjoy sana. Ila upande wa pili wa Nadia wanatuonyesha kuwa kama kuna sehemu unapenda alafu yeye hakupendi, kumbuka using'ang'anie, maana vipigo vilivyokithiri kila siku uso unazidi kuwa na makovu. Sasa leo Mwamba Links yuko studio kwake, anakuja yule mshikaji aliyempa Jai mzigo na kumwambia kwamba mwanao alikuja kwangu kuchukua mzigo, ila kwa bahati mbaya sijakupa taarifa, kwani kwako kazingua nini? Links alimpa mchongo wote kuwa alichukua pesa zake na kutumia na wanawake hadi kufanya tukio la kutaka kumuua Yasmin. Mwamba huyu anasema kama alifanya hivyo basi alizingua sana, ila kwangu anamsikilizia tu kama akizingua. Kisha Mwamba akatembea. Sasa leo Yasmin na E wanaangalia TV na kupiga story mbili tatu. Sasa mshikaji akamwambia Yasmin kuwa kuna sehemu inabidi waende kwenye mji mwingine wakaenjoy. Bidada anasema ni wapi? Mwamba anasema hii ni surprise. Bidada anasema kama hujaniambia siwezi kwenda. Mwamba anauliza kwa nini? Bidada anasema hawezi kwenda sehemu asiyojua. Mwamba anasema unahitaji kuenjoy na ufurahie maisha. Bidada anasema nitafurahia vipi kwa ex wangu alichonifanyia? Mwamba anasema mbona unakuwa hivyo? Huyo ex wako anafurahia maisha kimpango wake na wala hata hakujali. Inakuwaje uumize kichwa? Au unadhani wanaume wote ni sawa kwamba alichokufanyia ex wako na mimi nitakifanya? Bidada anasema yeye ajali hilo kwa sasa, anawaza maisha tu, kama vipi wakae home waangalie TV tu. Hapa kulikuwa mwendo wa kubishana na Mwamba akazila na akaamua kuondoka hapa. Upande wa Nadia anarudi na mtoto wake kuwa alipigiwa simu kwamba kituo cha kulelea watoto kwamba wana wiki moja hawajaenda kumwangalia mtoto wao. Sasa leo ameamua kurudi naye home aje kumuona baba yake, ila anafika hapa anaona nyumba imepoa sana, ipo kimya, anaamua kwenda chumbani. Anamkuta rafiki yake Harmon na Jai wakiwa wamemaliza show. Bidada Nadia anamwambia Harmon kuwa yeye ndiyo mtu wa kumsaliti hadi kufanya haya. Harmon anasema wewe ndio uliniomba kufanya hichi ninachokifanya. Nadia anamwambia anyanyuke na asepe haraka sana. Jai anamkataza, anamwambia akae chini waendelee na ujenzi wa taifa, kufyatua watoto tu. Nadia anaamua kuondoka hapa. Upande wa Drill na Jason wanamaliza kufunga kefu yao na wanatoka nje, inaonekana gari na kuja hadi upande wao na wanashambuliwa kwa bunduki kinoma, ila kwa bahati nzuri hakuna hata mmoja aliyejeruhiwa. Wanarudi home na kumweleza bi mkubwa wao na tukio hilo. Yasmin akawaka kuna watoto wake wako hatarini. Mara anapokea simu kugawa taarifa kwa duka lake upande wa pembeni kuna moto ulikuwa unawaka. Wanaamua kutoka hapa kuelekea huko na Yasmin anamwambia Drill ampigie E. Wanafika hapa, kwa bahati nzuri moto uliwahi kuzimwa na E anatokea hapa kaja na demu mmoja hivi, na E anauliza kimetokea nini? Jason anasema kuwa kuna wahuni walikuja siku kadhaa nyuma walitupiga mkwala kinoma, wanasema tumechukua eneo lao la kuuza mihadarati. E anasema kwa nini hukuniambia mapema? Yasmin anasema ili iweje? Mwamba anamwambia Drill na Jason waende kuchukua ripoti kwa Fire na Udemu aende pembeni, anataka kuongea na Yasmin. Yasmin anasema ndani ya masaa 24 tu ushachukua mwanamke mwingine, yani kugombana kidogo tu. Mwamba anasema nimekupata wewe ni zawadi na mimi pia ni zawadi. Kabla hajaongeza neno, Drill na Jason wanarudi na Jason anasema kwamba wazima moto waligundua kuwa aliyechoma hapa alikuwa na nia ya kumaliza kila kitu kwa sababu ni mtaalamu. Yasmin anasema asante sana kwa malezi ya watoto wangu, unaweza kwenda tu. Mwamba anasema kuwa mwangalifu, watu wadogo unaowasukuma kwa sababu ya kitu fulani yawezekana wasirudi tena kwako kipindi unawahitaji. Kisha Mwamba akatembea. Yasmin anarudi hapa na watoto wake na Drill anamuuliza kuwa uko sawa? Yasmin anasema ndiyo niko sawa. Anakaa hapa na kumkumbuka baba yake na maneno yake na kwa sasa anayopitia. Na asubuhi ya leo anakutana na watoto wake kupata kifungua kinywa na kuwaambia kuanzia sasa hakuna tena kuuza mihadarati. Drill anasema kwa yale yaliyotokea jana ni kawaida tu, awaache waendelee. Kulikuwa na mzozo mkubwa sana hadi bidada kumpiga kibao mtoto wake na kumwambia hataki mtu yeyote kufanya biashara hiyo, watafute kazi za kufanya na mtu akigoma aondoke kwenye nyumba yake. Sasa baada ya muda kadhaa kupita, bidada anatokea juu na kuja hapa chini na kukutana na mwanae Drill na kumuuliza unafanya nini? Drill anasema naangalia uwekezaji wangu umefikia wapi kwenye hisa zangu.
Bidada anasema tokea lini umeanza kufanya biashara hiyo? Drill anasema muda tu, cause E alitushauri tuwekeze kwenye hili, maana tusitegemee kuuza mihadarati tu, hata tukiamua kuacha tuendelee kutengeneza pesa. Bidada anasema nilijua mnatumia pesa zenu kwenye starehe tu. Drill anasema E ni mshikaji poa tu, ni mtu mzuri sana, ila jana nilikuona kama hauko poa, ila chunga yule msichana asije kuchukua nafasi yako. Wakataniana kidogo, kisha Drill akasepa na Yasmin akawa analifikiria hilo jambo sana. Sasa leo Mwamba E yuko zake home, anakuja Yasmin na kumkaribisha, na bidada anamuuliza je, hiyo ofa bado iko mezani? Mwamba anasema ofa gani? Yasmin kabla hajajibu anatokea Nadia ndani kuja hapa sebleni, kikawaka sana kwa anajua ametoka kwenye dini aje. Mwamba E anauliza kinaendelea nini? Mwamba akaongeza neno, utajisikiaje kama ukigundua huyu ni dada yangu? Yasmin anasema hukuwahi kuniambia kama una dada, huyu bibia kila ninapoenda lazima nitakutana naye kwenye mahusiano. Nadia anasema kaka, unakumbuka kuwa nilikwambia kila kitu kilichotokea na huyu pia ndio muhusika. E anamuuliza Yasmin, kumbe unashiriki mapenzi ya jinsia moja? Yasmin anasema hapana, ila ilitokea kipindi cha nyuma, ila kwa sasa hafanyi hicho kitendo. Au kwa sababu nimewakuta hapa mnanigeuzia kibao mimi, na nitaamini vipi kama nyinyi ni ndugu? Nadia anaamua kumuonesha picha ambazo wapo na mzee wao na hadi captions za posti kipindi cha nyuma na picha za watoto wao, na E anamwomba dada yake dakika kadhaa, anataka kuzungumza na Yasmin, na Nadia anatoka hapa na kumwaga Yasmin. Na Yasmin anamwambia mshikaji kuwa anahitaji kupona maumivu yake ya nyuma kipindi alichopitia, na kwa ukweli anampenda sana Mwamba. Hilo ndio lengo la kuja kwake hadi hapa na kumwambia kuwa anampenda mno. Na upande wa Harmon tunamuona kaumia upande wa jicho na anaonyesha wazi alipigwa. Mara anatokea Nadia anasema hakutaka kupokea simu yake na anamuomba aongee chapu ili asepe. Bidada Harmon anasema alitaka aongee ana kwa ana cause anahitaji kumwomba msamaha na kuna kitu anataka kumwambia. Nadia anamwambia una sekunde 30 tu aongee chapu. Bidada Harmon anasema kwanza na kuomba msamaha, pili nimebeba ujauzito wa Jai. Bibi Nadia anacheka kwa dharau kisha anampa hongera na anaondoka kipande hichi. Ndo hivyo bidada Harmon kabeba ujauzito bila kutarajia. Na leo Mwamba E na Yasmin wameweka white party, ila hii sio ile Azari na Simba la Masimba Dangote. Na Mwamba yuko hapa kutangaza ndoa kabisa na kumvisha pete bibi Yasmin na wakafurahi pamoja. Drina na mumewe wakaaga hapa na Jason na Drill wakawapa hongera na kusepa eneo hili. Sasa leo Mwamba Jai yupo kwenye ndinga yake, kama kuna mtu anamwangalia hivi, anaamua kushuka kwenye ndinga yake na kuingia kwenye duka hili. Anakuja kumsalimia Yasmin na Yasmin anasema imekuwaje kuja hapa? Jai anasema nimekuja hapa nataka tuzungumze. Yasmin anasema umesahau uliyoyafanya kwangu? Mwamba anasema nakupenda sana, tusahau yaliyopita, naomba sana msamaha kutoka kwako. Bidada akamtusi mshikaji hadi mwenye duka akaja kuuliza kuna tatizo. Yasmin anasema ndiyo kuna tatizo, tena wapigie polisi waje kumkamata huyu mpumbavu. Kisha akatembea. Na leo tuko maeneo ya kisiwani, na hii sijui ni Mbudia au Zanzibar ama Kigamboni, ila hapa ni Kigamboni kwa daraja la Nyerere lile pale. Wanaonekana Mwamba E na Yasmin wako kwenye ndinga fulani hivi iitwayo Mustang, ila sio Mustang Cobra. Bibi Yasmin anafikishwa kwenye mjengo huu wa E. Yasmin anasema ukuwahi kuniambia kama una nyumba huku Kigamboni? Mwamba anasema hii ndio nyumba niliyokuwa naizungumzia kuwa kama surprise. Basi bana, sehemu hii walikaa kwa siku kadhaa, walikuwa wanaenjoy sana kwa siku walizokuwa wamekaa hapa, michezo ya hapa na pale, pia kuoga pamoja. Na night hii Bibi Yasmin anamuuliza E kuwa yuko tayari kwa zawadi ya Christmas. Bibi akazama kwenye swimming na kukungwilana. Hapa ilikuwa mwisho wa mwaka kama hivi yani. Sasa mchana wa leo Yasmin amejipumzisha hapa, anapokea taarifa kwenye simu na kuambiwa kuna tukio limetokea, na bibi anasema ngoja aingie Instagram aangalie hiyo habari. Anakuta habari kwamba Jai ameshambuliwa na kufariki, ila polisi wanalifanyia uchunguzi na kuwatafuta waliofanya tukio hilo, ila waliofanya unyama huo bado hawajajulikana. Do, sijui Mwamba alimdhulumu Mwamba yule aliyempa mzigo wa mihadarati. Da, rest in peace Mwamba Jai. Night hii Mwamba E na Yasmin wanapata dina na kupanga harusi yao, koze haihitaji mambo mengi wanasema, na wanafurahi kwa pamoja. Yani hapa penzi limenoga na sio limevuja tena kama Mbosso Khan. Na leo kwamba harusi imepita na wanakula honeymoon yao kwenye kisiwa hichi hichi cha Kigamboni. Bidada Yasmin yuko kwenye furaha kweli kweli yani. Mzigo wetu unaishia hapa, unaitwa He Played Me ya mwaka 2022 na tuliitazama sehemu ya kwanza ya mwaka 2021. As I told you kwamba hii ni story ya kweli kabisa. Sauti uisikiayo ni ya Khalifa Kiliware, ni Young Genius hapa niliyofeli mathematics, imeandaliwa na acontinuer Kizinga. Pongezi sana kwa wewe uliotazama video hii mwanzo mpaka mwisho, na wewe kama ndo mara yako ya kwanza, tunakuomba usubscribe, like, share na comment. Niambie umeonaje mzigo huu. Comment yako ni ya umuhimu sana kwetu. Tunapatikana kwenye TikTok, Instagram, Facebook na Telegram na X kwa jina la 255 nyumbani. Pia tuna group la WhatsApp. Tumewekea links zote hapo chini. Asante, bye bye.